Na mnatumia kipimo gani ili kuweza kujua kama hiyo roho inatokana na Kristo?
Tunajua kutokana na jinsi ambavyo yeye anavyoongea, maana sisi ni wa kiroho. Kama yeye amekuja kiroho, sisi tunajua kama huyu ni wa kiroho. Lakini kama si wa kiroho tunamjua mapema. Huyu si wa kiroho tunamnyamazisha. Sasa yeye, mimi leo niseme tu kwamba huyu anatazishwa na akae kimya, anauaibisha Ukristo kwa 100% kabisa. Naitwa Mtumishi Daudi Tumaini, ndo majina yangu ya mkazi wa Bowling Green. Hii ndo BG Online TV. Yeah. Ukisikia BG Online TV maana yake Bowling Green TV ambayo imetrend sana mtandaoni. Asante sana.
Okay, asante sana. Ni kwamba Mtumishi Daudi kama ulivyosema, unaitwa Mtumishi Daudi au Tumaini. Okay, nimependelea kuja kupiga naye mastori matatu ili tuweze kuongea mawili matatu kuhusiana na sakata fulani ambalo linaendelea leo hii kwenye mitandao yetu ya kijamii, na sio tu kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu sakata hili limetoka kwenye mtandao wa kijamii na limekuja kuingia sasa kwenye uhalisia wa maisha yetu hivi tunavyoishi, au sio? Kwa sababu jambo hili limekuja kuwatamia walio wengi sana. Ni kwamba moja kati ya kitu ambacho ningependelea kukuuliza, umesikia lolote kuhusiana na bimdada fulani ambaye leo hii anaitwa Nabii Anna?
Hiyo niliiona kwenye simu ya mke wangu. Kwanza niseme tu kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo ukivisikia moyo unauma. Lakini kuna baadhi ya vitu vingine ukivisikia kawaida unasikia kama kiburudisho au taarifa imepita. Huyo bimdada Anna nasikia anawatabiria watu, sio ana huduma ya mtandaoni, anawatabiria watu mashida zao. Kuna baadhi ya watu ambao wanampa shida zao, so yeye anakuwa anatabiri. Nilipata kwa masikitiko kwa sababu hata niseme hili neno. Kwanza ni swala ambalo halipendezi kimisingi ya imani yetu ya Kikristo, na hii inatupeleka kwenye kuitukanisha sijui niseme taasisi, sio taasisi, niseme tu inatuaibisha Wakristo kwa namna ya jinsi ambavyo amekuja na huo mfumo. Unaona, kuna watu ambao hata kama ukiwa na upeo wa Mungu, upeo wa Mungu nao pia unajulikana kutokana na vile ambavyo wewe unavyoenenda. Biblia inasema kwenye kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32, wana wa Isakari walikuwa watu 200 tu, lakini Mungu aliwapa akili ya kujua nyakati na mambo ya wapasayo watu wengine kutenda, na vichwa vyao walikuwa ni watu 200, lakini ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Mimi nitake niseme tu juu ya hawa ndugu zangu, hakuna kitu cha kiroho kinachokuja kwa namna hii, haiwezekani. Kwa sababu unaona sasa hivi imekuwa kama haibu, hata dini zingine za Waislamu, hata dini zingine ambazo zinaabudu tofauti na sisi wa Kristo, wanakuwa yani anatupeleka nje sana na kuona kwamba imani yetu haina maana, haina misingi. Juzi niliona hapa anawatabiria baadhi ya watu, tena anawauliza, niambie wewe una shida gani? Mtu anamwambia shida yake. Mwisho wa siku yule mtu labda na yeye anakuwa na makusudio yake ya kumuuliza, ya kutaka kujua kwamba yeye kweli anatumika na Mungu. Mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba baada ya kuona kwamba huyu mtu si wa Mungu, anamdanganya, anamwambia bwana, mimi nina shida, sina kazi. Kumbe ana kazi yake anafanya, lakini anataka ajue kwamba je, yeye huyu ni Mungu kweli? Maana Biblia inatuambia hizi roho tusiziamini, msiamini kila roho, lakini hizo roho zijaribuni ili mjue kama hizo roho zimetokana na nani? Na Kristo. Sasa ile roho yake haitokani na Kristo, na huu ni utukanishaji sana wa Ukristo duniani. Ndiyo maana unakuta mtu akiwa Muislamu akija kuyaona haya, inaweka dini yetu kuwa sehemu ngumu sana kuwapokea watu ambao watakuja kuamini kesho. Tunaambiwa Kristo ameacha agizo moja tu kwamba twende duniani kote tuwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake.
Lakini anachokifanya huyu dada Anna sio kitu kizuri.
Okay, asante sana ndugu mfuatiliaji, unaendelea kumsikiliza mtumishi Daudi, na kutokana na maneno yako ni kama vile unauelewa kidogo kuhusiana na masuala ya maandiko ya Biblia.
Asante.
Na ningependelea kuuliza, vipi unajua elimu ya Roho Mtakatifu?
Elimu ya Roho naijua. Sio kwamba naijua yote, lakini kwa kuwa nimepita shule ya Bible ninajua nusu yake. Roho wa Mungu huwapa watu vipawa kadiri apendavyo mwenyewe. Mtu huwezi ukaenda kutaka kwamba Roho nataka nipewe kipawa fulani. Paulo ndo alisema zitakeni sana karama. Maana yake uzitake ziwe kwako, kwa sababu karama ndiyo chanzo, ndiyo chocheo inayomfanya mtu awe na uwezo wa kuwashawishi watu wengine kuja kwa nani? Kwa Yesu. Ndiyo maana Kristo alisema, kama mimi naenda, lakini huyu ajaye atawafundisha mengi hata ambayo mimi sikuwaambia. Kwa hiyo ukizitaka karama za Roho, karama zinapokuja kwako zinakuchochea. Maana yake tukichukulia mfano, kama Kristo asingeacha, kama Roho asingewapa karama wanafunzi wa Yesu, wasingetenda miujiza na watu wasingaliwaamini. Kwa karama zipo kwa ajili ya kutenda miujiza ili watu wafanyeje? Waamini kwamba kweli hawa wametokana na nani? Na Kristo.
Vizuri sana, unaendelea kumsikiliza mtumishi Daudi, unaendelea kumsikiliza mtumishi Daudi hapa akiweza kuongea mbele ya maiki zetu za BG Online TV, na mimi naitwa Nicholas Uji, kijana kutokea hapa Bowling Green, Kentucky. Na tunaendelea kumuuliza hivi kwenye upande wa kusema ya kwamba anaenda kulizaraulisha dini la Kikristo, aidha anaendelea kuwadharaulisha Wakristo. Wewe kama wewe, sawa, wewe kama wewe unajua Roho Mtakatifu ananena na watu wake, aidha Mungu ananena na watu wake kwa namna gani?
Mungu anaweza akasema na wewe kupitia maono, akasema na wewe kupitia ndoto, akasema na wewe pia hata live, akasema na wewe kupitia maana yake kunena kwa lugha tunasema. Sasa kunena kwa lugha, kadiri anavyotafsiri huyu dada yetu, yeye anatumia swala la karama ya unenaji wa lugha. Karama ya unenaji wa lugha haiko kama hivi. Ndio maana Biblia inasema kama kuna mtu kati yenu anenaye kwa lugha, anene kwa lugha, lakini iwepo na tafsiri ya ile lugha anayofanyeje, anayoongea. Iwepo na nini? Na tafsiri ya lugha ile anayoongea. Lakini akiendelea kunena tu kwa lugha, maana yake huyo anapiga kelele, mnyamazisheni. Ndio Biblia inavyosema, tumnyamazishe. Ila shida sasa, yeye kuna mtu anaweza kajaliwa aunenaji wa lugha, lakini pia akawa na tafsiri ya ile lugha. Huyo sisi tumeruhusiwa tumpime kama hiyo roho imetokana na nani? Na Kristo. Kama haitokani, tumnyamazishe pia.
Na mnatumia kipimo gani ili kuweza kujua kama hiyo roho inatokana na Kristo?
Tunajua kutokana na jinsi ambavyo yeye anavyoongea, maana sisi ni wa kiroho. Kama yeye amekuja kiroho, sisi tunajua kama huyu ni wa kiroho. Lakini kama si wa kiroho tunamjua mapema. Huyu si wa kiroho, tunamnyamazisha. Sasa yeye, mimi leo niseme tu kwamba huyu anatazishwa na akae kimya, anauaibisha Ukristo kwa 100% kabisa.
Kwa hivyo na wewe unaenda kukubaliana na yale mambo ambayo aliweza kuongea Danono, dada fulani ambaye anapatikana pale Australia. Alisema kwamba dada huyu asiweze kutania na asiweze kuchezea jina la Yesu Kristo, ni jina kubwa sana ambalo halihitaji mitani ya aina yeyote. Unakubaliana naye?
Yaani kwanza yule, unaona Biblia inasema hivi, hata makahaba Mungu anaweza akawatumia kuwaonya watu wengine au kuwaonya watumishi wa Mungu. Yaani hata walevi Mungu anaweza akawapitia kuwaonya watu wa Mungu. Maana yake yule dada yuko sahihi kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho kiko serious, afu kiko wazi ujue. Kama watu wa dunia wanaona, je, sisi tulioko ndani ya Kristo?
Vizuri sana. Unasikia ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV, huyu hapa ndiye mtumishi Daudi. Pengine ulikuwa bado hujawahi kumuona kwenye mitandao mingine ya kijamii, basi endelea kusikiliza maneno ya hekima kutoka kwa vijana. Wanasema ya kwamba vijana wataota ndoto. Ndo hawa sasa. Sasa okay, na sakata hili limefika pabaya pale ambapo limekuja kuwatamia sasa wanafamilia. Unamfahamu mtumishi fulani ambaye anaitwa Mishaki hapa Marekani?
Namjua sana.
Yule pale ni kaka yake kabisa. Yani tuseme ya kwamba huyu Nabii Anna ni dada yake na mtumishi Daudi, ni dada yake na mtumishi Meshaki. Sawa? Na kama ni dada yake, leo hii pamekuja kuwa na lugha ya sitofahamu pale. Kaka mtu anasema ya kwamba anayaongea dada yake hayupo sahihi na hana sifa ya kuweza kuongea na Roho Mtakatifu. Na isitoshe anasema ya kwamba Mungu anayemtumikia yeye mtumishi Daudi hawezi akatumika na mwanamke kwa ajili kuweza kuambia wanaume maneno ya unabii. Sawa? Na dada yake pia anasema ya kwamba kwa nini leo hii kaka yake Meshaki aje kukataa huduma yake za karama alopewa na Mungu, aliyakuwa miezi iliyopita waliwahi kuingia kwenye mkutano fulani, na mkutano huo yeye dada yetu ambaye tunamfahamu leo hii Nabii Anna aliweza kunena kwa lugha na akaweza kutabiria mkutano mzima na ya kweli yakaja kutimia. Unasemaje kuhusiana na wanafamilia hawa ambao leo hii wamekuja kusakata injili hapa Marekani?
Kwanza nianze na jambo moja. Roho Mtakatifu anaweza akapita kwako mara moja, lakini ukikosea sehemu, ukiweka mazoea, anakutoka. Lakini sasa utabaki na yale mazoea kujua kwamba bado ninaye Roho. Kwa hiyo kwa sababu uliwahi kuongea kwa lugha siku moja na ukatabiri kitu kwa siku moja, utaanza kuweka yale mazoea, kuona kwamba kumbe kunena kwa lugha si hivi. Kwa hiyo unaanza kuweka mazoea. Ukifika tu mbele ya watu, ukisikia kidogo, ukisikia hata nywele zimechemka, unaanza trepanyeja trepijeja.
Res tres tre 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 pai sai.
Hapa ni company hapa. Kule ni uhaini mkubwa sana kwenye imani. Na hilo swala la familia yake, ndugu mtumishi Meshaki alivyosema, kaka yake ana uelewa mkubwa, na niseme tu ni kitu ambacho sitaki kumponda mtumishi Meshaki kwa sababu sijui namna ambavyo Mungu anamtumia. Sijui namna Mungu anamtumia kwa sababu mimi sio mkaguzi wa imani yake na upana wa kiroho alionao, ila yuko sahihi sana juu ya dada yake, yuko sahihi. Unajua kuna watu wanaweza wakakompea, anaweza akasema oh, hata Yesu alisema hivyo na ndugu zake. Sisi tunakusema wewe kwa sababu tumekuona, tunaona kule unakoelekea, vitu unaovifanya vimekuwa nje ya system ya kiroho.
Na wengine wanafikia kusema kwamba Roho wa Mungu huwa anakuwa na hekima. Wengine wanafika kumwambia kwamba endapo kweli wewe ni mteuliwa na Roho Mtakatifu ndiye anaongea na wewe, sawa, basi jiepushe kidogo na mitandao ya kijamii, na pia wacha kutabiri kila neno ambalo nalolifikiria kwamba wacha nimwambie huyu ananiuliza hivi ili aweze kurizika, kwa sababu amesadikika kuwa anaongea maneno mengine ambayo anaongea kwa kufikiri tu, na ndio maana anakuja kuonekana anakosea kila swali anapoweza kuulizwa.
Unaona, baada ya roho kumtoka mtu, mtu huwa anafanya vitu vya kufikiri. Ndio maana tuna ushahidi wa watumishi wengi sana. Baada ya roho kumtoka, anaanza kuchukua baadhi ya vitu vingine vya ziada, anakuwa anatumika navyo. Tumeona wengi mno. Wengi, sitaki kuwataja majina kwa sababu sije kasema fulani alitutaja majina. Lakini tumeona kuanzia kambini walikuja na majina makubwa, baada ya yale majina kuzima, kile kitu kukatika, mwisho wa siku kilichokuja kutokea baadaye wakaanza kufanya mazoea kwamba roho anasema, roho anasema, roho anasema, roho anasema. Jamani, kama roho hajakwambia kaa kimya. Yule dada anatuaibisha. Na wale watu wale, kuna wengine walichanganyikiwa mpaka leo ni vichaa kwa sababu ya kutamka tu kwamba Mungu anasema, wakati Mungu hajamwambia kitu. Mimi nina ushahidi, nimekaa muda mrefu sana ndani ya huduma za kiroho, lakini sijawahi kutengeneza nafasi ya kuwa na mazoea ya mambo ya kiroho. Hapana.
Sababu utakuja ufike mahali utakufuru.
Ina maana
Huyu dada anakufuru.
kwamba mtumishi Daudi leo hii unapenda kutuambia na wewe ya kwamba kuna kipindi uliwahi kuingia kwenye masuala ya maombezi?
Kwani unaniita nani?
Mtumishi Daudi.
Kwa hiyo unataka nikujibu nini?
Naongea na mtumishi Daudi hapa na nyuma kamera amesimama Godfrey pale, yupo pale. Au sio? Kijana mahiri sana ambaye sio tu kukaa nyuma kamera, pia hata kwa upande wa kukushonea nguo ana uwezo wa kukushonea nguo na akakwambia kwamba utapendeza vile unavyotaka, au sio? Ni kijana kutokea hapa Bowling Green, Kentucky. Bowling Green, Kentucky ni moja kati ya siri zinazoweza kuonesha vipaji vya aina mbalimbali. Ni wewe tu kuweza kuweka Bowling Green, Kentucky kuwa siri yako chaguzi pendwa sana. Njoo hapa Bowling Green, Kentucky uweze kujionea mazuri na mema yanayopatikana hapa. Mimi naitwa Nicholas OG. Okay, unasema kwamba wewe ni mtumishi na masuala ya maombezi ni masuala ambayo unayazoea sana, au sio? Pale kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu natumaini ndio ulipoweza kutokea. Uliweza kuhudumu kwenye chumba gani cha maombi pale?
Mimi nimeanza kuhudumu muda mrefu, nimehudumu na mzee Mlawi ambaye alikuwa ndiye mwenye chumba cha maombi cha kanisa la Parable. Baada ya mzee kusafiri kwenda Kongo, nikajiunga na chumba cha maombi cha Maranatha. So nikawa ninahudhuria baadhi ya vyumba vingi, nikawa nahudhuria pia kwenye utoaji wa sio watawa nini ko. Nina utumishi wa muda kidogo sana mpaka nilivyokuja kubarikiwa kuwa mchungaji.
Kuwa mchungaji. Mchungaji wa kanisa gani mtumishi? Mbona ni kama vile unaenda mbali sana?
Kwanza nimeanza kwenye kanisa la Maranatha, Maranatha Mission International ambayo ilikuwa iko pale kambini. Baada ya hapo nikaenda kubarikiwa rasmi utumishi na uchungaji kwenye kanisa la Church of God Tanzania, ambapo nilienda kubarikiwa na askofu wa mkoa wa Kigoma mzima, na tulivyoenda Dar es Salaam tukaenda kubarikiwa tena, but yeye aliniteua, ila tulienda kubarikiwa Dar es Salaam kwa askofu mkuu ambaye ni mwangalizi wa taifa. Nilivyorudi nikaendelea na huduma, lakini kabla hata sijawa hivyo kwenye kanisa la Maranatha nilibarikiwa pia uinjilisti, but kwa sababu ndio iliyokuwa karama, so niliendelea hivyo hivyo. Baadaye Mungu akaniwezesha nikaja kubarikiwa kuwa mchungaji. Lakini sasa niseme hichi, kuna watu ambao wanakompea hivi vitu vibaya sana. Tusikompee sana masuala yetu binafsi na masuala ya kiroho. Kama unataka kufanya kitu chako binafsi kwa sababu ya kujulikana, fanya tu. Lakini kama unataka kufanya kitu kuingiza Mungu ndani yake, achana na hayo mambo. Yaani usifanye kitu ukasema namuingiza Mungu. No, unakosea mno. Wanakosea sana. Fanya tu ukijisikia kwamba leo mimi nataka nifanye, fanya ya kwako, lakini usifanye eti kwa sababu hii njia nikipita hapa ndo nitakuja kujulikana, au mimi nikiamua kumwacha Mungu nitaonekana sasa huyu atatukanwa, alikuwaga mtumishi. Achana navyo tu. Anachokifanya huyu dada yetu Anna sio kitu kizuri, na hichi kitu mimi nakikemea mbele ya macho ya media hizi, si ndo anatumia hizi media, mimi nakikemea, aache kabisa. Leo hii amekuwa yeye anajisikia ana trendi vizuri, lakini ana trendi kwa njia ambayo sio sahihi. Watu wanamcheka mno na wamcheki yeye anaofikiria. Asifikiri kwamba wanamcheka, wanacheka kanisa la Kristo, wanawacheka wa Kristo.
Asante sana, ulikuwa na mtumishi Daudi na mimi Nicholas kama nilivyokuambia. Neno moja ambalo swali langu hili litalenga kitu kimoja. Mara kwa mara watu huwa wanauliza kwa nini Wakristo mbele ya kuomba wanasema kwamba tufumbe macho na tuombe. Kufumba macho katika Ukristo kunapenda kumaanisha kitu gani?
Kufumba macho ni desturi ambayo kanisa la kwanza lilijengea. Kwa nini lilijengea hii desturi? Kwa sababu wakati tunafumba macho tunakuwa tunapotea. Unajua macho ndiyo taa ya miguu na ndiyo taa ya mwili mzima. Kwa unaweza ukaona kitu kwa macho yako kiko kule, ukashawishika, ukasahau kile ambacho unachokifanya. Imagine leo tuna ulimwengu ambao una vitu vingi. Watu wanavaa, wana sasa viumbe vyetu hivi, viumbe vya Aina nyingine vinavaa manguo ambazo kidogo hazina ustaarabu.
Madada wetu.
Madada zetu. Kwa hiyo unaweza ukaona oh, huku unaomba afu umefumbua macho ukaona kule, hii ikakupelekea, maana macho yakiona yanapeleka hii sense inaenda kwenye hisia.
Wewe iliwahi kutokea hiyo mtumishi hadi uweze kushuhudia hilo?
Imetutokea mara nyingi. Tuache hilo.
Kwa hivyo neno moja kwa wale wanawake ambao wanaingia na nguo fupi kanisani.
Kwanza Biblia hairuhusu.
Hairuhusu nini?
Hairuhusu mwanamke kuvaa nguo fupi
kanisani, aweza popote pale.
Kanisani, hasa ibadani na hata popote maisha yake yote.
Sasa wale wanaosema kwamba Mungu haangalii mavazi, Mungu anaangalia roho, wewe unawaambiaje mtumishi? Mbona ni kama vile unaenda kunivua koti nilolivaa sasa hivi?
Ngoja nikueleze. Paulo anasema hivi, mwanamke hastahili kuyavaa mavazi ambayo yampasayo mwanaume kufanya nini? Kuvaa.
Okay.
Na mwanaume hastahili kuvaa mavazi yampasayo mwanamke kuvaa, na mwanamke anatakiwa ajisitiri. Hivi ndivyo anamwambia Timotheo, waambie wanawake wazee wawashauri mabinti zao ili mwisho wao na watoto wao uwe mzuri. Kwa sababu gani? Wanatakiwa wawe ni watu wenye kujistiri. Kujistiri maana yake nini? Kuanzia mavazi, usafi, matendo mema, ukiroho. Anawaambia sasa wale wazee na wenyewe wasio wa kuzoelea nini? Mvinyo.
Mvinyo hapo.
Ili wapate nafasi.
Waambie
Ili wapate nafasi ya kuwashauri wale mabinti zao.
Ina maana kwamba mtumia mvinyo anakuwa na nafasi ndogo sana ya kuweza kusikilizwa pale anapokuwa anatoa maneno ya ushauri.
Kiukweli mara nyingi anakuwa na nafasi ndogo sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo maybe anaweza akaja kutamka ambavyo haviko sahihi kwenye jamii.